Kutokana na maadili kuzidi kuporomoka kwa vijana hususan wasichana, baadhi ya viongozi na wazazi wameiomba serikali kurudisha utaratibu wa enzi za zamani za wazazi kuwarudi watoto hata kama sio wa kwao. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa Msichana Initiative unaotekelezwa na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Fadhili Teens Tanzania katika kata ya Nyamatongo wilayani Sengerema Novemba 10, viongozi hao wanasema wasichana wameathirika zaidi ikilinganishwa na wenzao wavulana. Msimamizi wa mradi huo Eminaeli Tibesigwa anasema lengo la kuanzishwa kwa mradi ni kuwasaidia wasichana ili kufikia ndoto zao baada ya kubaini kuwa asilimia kubwa ya wasichana wanakwama kimaisha kutokana na changamoto nyingi zikiwemo mimba za utotoni.
Sasa huyu ambaye yuko shule tunalenga kwanza kuondoa lile tatizo la kuacha shule kwa sababu mbalimbali, mimba na changamoto zingine ambazo zinamfikia, kwa kumpa elimu ya utambuzi, ajue umuhimu wa elimu, ajue namna ya kujisimamia, ajue kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini huyu pia ambaye aliacha shule kutokana na sababu mbalimbali, naye pia tunamsaidia kumwelekeza ili aweze kutambua fursa zilizopo ziweze kumsaidia katika kuanzisha shughuli za uzalishaji mali. Sasa huyu ambaye aliyeko shuleni, lakini pia tunamsaidia kumwonyesha mwanga, kumwonyesha kwamba elimu ni kitu cha msingi ili aweze kutambua uthamani wake, kuweza kujua ndoto zake, namna gani atazifikia yale malengo yake na ndoto zake, lakini pia namna gani anaweza kujisimamia yeye na kuhakikisha kwamba anamaliza masomo yake. Lakini pia kwa huyu msichana ambaye yuko nje ya shule, aliacha kwa sababu mbalimbali, yeye tunamsaidia kwa sababu kuacha shule sio mwisho wa maisha, bado ni binti ambaye yuko katika umri huo ambao mradi unafanya nao kazi miaka 14 mpaka 20.
Kwa upande wake, Anita Modesti, msimamizi wa mradi, anaelezea kuhusu idadi ya wasichana wanaolenga kuwafikia.
Na kwa sasa tutaanza na wasichana 270, tukilenga wasichana 180 nje ya shule ambao tutakuwa nao na vikundi, na wasichana angalau 90 ndani ya shule ambayo itakuwa ni shule ya sekondari Nyamatongo. Ndo watakuwa ndo mabalozi wa kuanzia katika mradi huu, ili tunapokuwa tunaendelea na miradi mingine, hawa ndo mabalozi kuanzia Nyamatongo na kata ya Nyamatongo wilaya Sengerema ni mabalozi wetu katika huu mradi wa Msichana Initiative. Wa kuanzia tutaanza nao 270.
Ofisa kata ya Nyamatongo Daudi Msugwa anatoa takwimu halisi ya jinsi wanafunzi wengi kwenye kata hiyo hususan wa kike wanavyofeli kutokana na sababu mbalimbali.
Katika shule yetu ya Nyamatongo, kidato cha kwanza kina wavulana 113 na wasichana 111. Jumla yao ni 224. Ukiangalia tofauti ya wavulana na wasichana ni tofauti ya watu wawili, kwamba wavulana wameongezeka wangapi? Wawili. Kidato cha pili kina wavulana 129, wasichana 113, jumla 243. Tofauti imekuwa ni 16. Maana yake wavulana wanaenda wanazidi kuwa wengi, ni 16. Kidato cha tatu kina wavulana 92 na wasichana 60. Ili kupunguza changamoto hizi, kwanza nishukuru kwa shirika hili la Fadhili Teens Tanzania kwa kuleta hii elimu.
Teens
Imeelimisha na itaelimisha, imeahidi kuelimisha mambo mengi juu ya kupunguza huu mdondoko wa wasichana. Na kama kweli watatekeleza haya, na imani watatekeleza, yani itakuwa ni jambo la msingi, kwa sababu wameamua kushirikisha jamii nzima, kuanzia viongozi, wazazi na viongozi wa elimu wenyewe na wawakilishi wa wazazi. Lakini vile vile ni muhimu sana kwa jamii ijipange kuweka hostel kwa wasichana. Hizi hosteli zitapunguza sana safari ndefu ya mtoto wa kike kutoka nyumbani kuja shuleni na kutoka shuleni kurudi nyumbani.
Ofisa mtendaji wa kata hiyo Hemedi Sangasu anafahamisha kuwa ushirikiano hafifu uliopo baina ya wazazi, jamii, viongozi na walimu katika kata hiyo ni sehemu ya sababu zinazochangia katika kumomonyoka kwa maadili miongoni mwa wanafunzi.
Tutaweza hata kama hatutomaliza, tutaweza kupunguza huu utoro na kuweza kumempower msichana kama lengo la shirika inavyosema. Na naweza nikasema pia shirika linaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa Katika kata yetu, kwa sababu hata ukiangalia katika kuzindua mradi wenyewe wamegusa zile engo zote ambazo za watu ambao wanashirikiana au wapo moja kwa moja na wananchi. Kama nikizungumzia kama wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali ya kijiji, hao ndio kila siku wanapambana na changamoto na vurugu za mitaani na kuhusiana na wasichana.
Kwa mujibu wa Sengasu, kata hiyo yenye watu 12,199, kaya 2482, ina vijiji vinne vyenye shule za msingi 4 na sekondari 1. Kutoka wilaya ya Sengerema nikiripotia MCL Digital, jina langu ni Jonathan Musa.